Jina yangu kamili naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe. Mimi ndiye mbunge wa jimbo la Momba, na hapa niliposimama naweza kusema ni miongoni mwa kitovu cha jimbo la Momba. Niko karibu katikati ya jimbo la Momba. Barabara hii inaitwa barabara ya Ikana Makamba ambayo ina urefu wa kilomita takriban 33. Kwanza cha kwanza ni miongoni mwa barabara ya muhimu sana ndani ya jimbo la Momba. Ndio barabara ambayo inaliunganisha jimbo la Momba kwa tarafa mbili, tarafa ya Kamsamba na tarafa ya Msangano, ili iungane na tarafa ya Ndalambo. Jimbo la Momba pia imetenganishwa na mlima ambao mlima huu unafanya kupatikane kwa eneo ambao tunasema ukanda wa chini na ukanda wa juu. Kwa kuwepo kwa barabara hii kunafanya hata kusiwepo na hiyo habari ukanda wa chini na ukanda wa juu, kwa sababu kilichokuwa kinafanya jambo hilo liwepo ni barabara. Kwa hiyo makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Momba yako tarafa ya Msangano ambapo ni upande wa chini. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea shughuli nyingi sana za kiuchumi, za kiserikali na hata za kisiasa kukwama na kutokufanikiwa na kufanya kwamba jimbo lisionekane likiwa na maendeleo. Mfano, shughuli zote za chama zikiwa zinafanyika lazima zifanyike yalipo makao makuu ya wilaya ambapo shughuli za kichama na za kiserikali ziko kwenye tarafa ya Msangano, na ni lazima barabara hii ipitike. Kwa wakati mwingine hata shughuli za siasa, shughuli za kiuchumi zinapotakiwa kufanyika inakuwa ngumu sana. Lakini kama pia tunavyojua, tunao mradi mkubwa sana wa umwagiliaji, mradi wa Naming'ong'o ambao unalimwa hapa. Kwa hiyo tulitegemea kwa kuwa soko la kimataifa na mifugo na mazao limejengwa kwenye tarafa ya Ndalambo. Kwa hiyo tulitegemea sana hii barabara kusafirisha mazao, mifugo na shughuli zote. Lakini kama unavyojua, wewe ni mdau mzuri sana, tumefanya ziara sana kipindi cha kampeni kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa. Tulikuwa hatuwezi kuupanda huu mlima. Tunaweza kushuka peke yake. Gari kubwa zote haziwezi kupanda huu mlima. Lakini kama ambavyo unaweza ukaona, kwa kweli inatia moyo. Tumeshaanza kuutafuna huu mlima, unaweza kuona hata gari ndogo zinashuka. Lakini pia nielezee pesa hii imetoka wapi. Tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Rais wa awamu ya 6, mama yetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu. Alikuwa akimpatia kila mbunge wa jimbo bilioni 1.5. Mimi nilipopata bilioni 1.5, bilioni 1 yote nikaielekeza kwenye huu mlima na milioni 500 nikaigawa kwenye barabara ambazo ziko ndani kwenye vijiji ili kuja kwenye halmashauri. Kwa hiyo unaweza ukaona bilioni 1 ambayo nilipewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, bilioni 1.5, mimi bilioni 1 yangu yote nilileta kwenye huu mlima. 0.5, mimi bilioni 1 yangu yote nilileta kwenye huu mlima. Ndio unaweza kuona huu mlima unatafuna, ndio unaweza kuona hata magari yameanza kupita. Na ni matumaini yangu kwamba hapo baadaye mpunga wote ambao unalimwa pale kwenye skimu ya umwagiliaji ya Naming'ong'o, ambao na yenyewe naenda kuiombea hela, tuenda kuiboresha vizuri sana. Kwa mpunga wote utapanda kwenda pale kwenye soko la kimataifa la mazao na Kakosi. Lakini pia shughuli za kiuchumi zingine, shughuli za kisiasa, shughuli za chama zinapofanyika, shughuli zote za serikali, watumishi wanapokuwa wanatoka kutoka makao makuu ya halmashauri kupanda kukutana na barabara ili kwa ajili ya kwenda mahali pengine, kwa hiyo inatusaidia sana, lakini imesaidia kuliunganisha jimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli tunajivunia. Barabara hii itakapokamilika italeta matunda makubwa na matokeo makubwa sana ndani ya jimbo la Momba. Fahari yangu kubwa ni kuona kwamba nimetumia hizi hela vizuri kuliunganisha jimbo na kuwafanya wanamomba wawe pamoja. Hakuna ukanda tena, kwa sababu ni kipande kidogo sana cha barabara ambacho kilikuwa kinafanya jimbo lionekane halijaunganika, halikuunganika kutokana na miundombinu ya barabara.